Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, watazamaji wa Mtoro Online TV. Leo nimeweza kutembelea eneo ya Vikindu Vianzi maarufu Sheraton. Leo tumekuja nyumbani kwa mwanaharakati mmoja ambaye ni maarufu kiasi chake, kwa jina anafahamika kwa Husna. Tumeweza kumtembelea maeneo anapoishi, naomba unifate tuweze kusikia nini anatuhabarisha kuhusiana na historia yake. Aisha Kibwana ndiyo nimekamata mic kwa ajili yenu. Leo nimepata fursa ya kuweza kutembelea maeneo ya Vikindu Vianzi maarufu Sheraton. Niko nyumbani kwa Ukhti Husna ambaye leo ndo ameweza kunialika mi kuweza kufika hapa na kufahamu kuhusu yeye na historia yake. Ni mwanaharakati maarufu ambaye wengi wenu mnaweza mkawa mnamfahamu, lakini wengine mnaweza ikawa ndo mara yenu ya kwanza. Mtoro Online TV is the best. Subscribe ili uwe pamoja nasi katika kuyapata mengi yanayojiri katika channel yetu hii hapa. Bila kusahau kulike, lakini kushare na wenzako. Kumbuka kutoa maoni katika comment. Ukhti Husna, shukran kwa mwaliko.
Shukrani na wewe, karibu sana.
Asante sana. Nimekutaja kwa jina moja tu Husna. Lakini watazamaji wanapenda kukufahamu kwa majina yote matatu ama mawili. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Husna Athmani Chabai. Hayo ndo majina yangu halisi.
Husna Athmani, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Tanga.
Tanga yetu ni kubwa sana. Wewe hasa ulipozaliwa ni Tanga ipi? Yaani tuseme ndio sehemu homeland, family huko na nini?
Ni Handeni, Tanga Handeni, wilaya ya Handeni.
Okay. Ukhti Husna, wewe ni mwanaharakati. Hebu tungependa kukufahamu zaidi, yani shughuli zako ni zipi na unashughulika na nini actually?
Asante. Mimi shughuli zangu ni mjasiriamali. Mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo, nakopesha, nauza keshi. Bado sijafikia hatua ya kuwa mfanyabiashara. Bidhaa tu na tu, yani nafanya biashara kwa bidhaa tu mbalimbali tofauti tofauti, nguo, perfume, nini, mchanganyiko tu.
Lakini si ndo mfanyabiashara, unasema hujafikia hatua ya mfanyabiashara. But hiyo si ni biashara?
Ni biashara, lakini ukisema udadavue elimu ya kibiashara au uchumi, bado sijafikia kuwa mfanyabiashara. Yaani mfanyabiashara ni level fulani hivi tofauti, yani na mjasiriamali na mfanyabiashara kuna tofauti. Kuna tofauti. Yani mjasiriamali ni mwenye mtaji wa chini, alafu bado of course sometimes huna ofisi kabisa, lakini unafanya biashara.
Okay.
Kwa hiyo mimi bado ni mjasiriamali, lakini vile vile shughuli yangu kidogo naweza nikasema kubwa kubwa kidogo ambayo inanienda inanitambulisha.
Okay.
Ni mimi nafanyia watu counseling za maisha. Yani ni mnasihi.
Okay.
Bado sijawa ile wide sana, lakini shughuli zangu ambazo nahisi zinanitambulisha tambulisha sasa hivi ni hizo na za unasihi, counseling, lakini sana sana nimejikita kwenye jamii za wanandoa.
Okay, kwa hiyo wewe ni mnasihi wa masuala ya ndoa.
Yeah.
Okay. Okay, so far mpaka hivi sasa ikiwa unasema shughuli yako kubwa ambayo wewe umejikita nayo ni hiyo counseling. Changamoto zipi ambazo unaziface katika hizo kufanya hiyo kazi yako ya counseling, kwa sababu so unajua ndoa zina mambo mengi. Sasa wewe unakuwa unapata changamoto zipi kupitia hili?
Changamoto ni nyingi, hasa hasa changamoto ni kuwakutanisha wale waliohitilafiana au kuwarudisha wale ambao waliotengana kama hawawi, yani kama umepokea zile changamoto Lakini hawako pamoja.
Okay.
Yaani huyu kaondoka karudi kwao, mwanaume katoroka. Pale kidogo pana mchangamoto sana kwamba umempata mmoja, vipi kuhusu yule mwingine?
Sawa.
Kwa sababu unapopokea unajua kuna malalamiko, yani kuna ule kulalamikiwa na kwenda mtu anahitaji kwamba suluhu. Sasa kuna wengine wanakuja wanagia ile ya kulalamika, yani mtu analalamika analalamika, ukimwambia na unahitaji nini, anakwambia yani mimi hata sielewi, lakini analalamika. Sasa yule unatakiwa umtoe kwenye ule ulalamishi, umweke hatua ya solved, yani kwamba tunatakiwa kusolve hivi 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 hivi. Sasa kama mwenza wake katoroka pale kidogo, au wametengana kabisa, huyu anakaa huku huku, kidogo pale panakuwaga na mtihani, lakini tunaendaga tunaweka sawa.
Okay. Lakini ikiwa kama wewe ni daktari wa hiyo mambo ya counseling, na unasema kwa kwamba yani analalamika, hii inaonyesha peke yake kwa kwamba mlalamikaji ni mhitaji, sio?
Ndio.
Ehe, kwa maana hiyo tayari huyo anakuwa ushapata kumjua sasa, huyu atakuwa anahitaji suluhu, nothing else, sio?
Kama ehe, ni kweli kabisa.
Sasa kwa changamoto ambazo hizo unazoziface, unakuwa unaiweka vipi hiyo ikakaa sawa na ndoa ikarudi kama ilivyokuwa, ikiwa mmoja anakuwa hapatikani, huwa mnatumia njia zipi kuweza kumpata huyo mwingine?
Njia kubwa hasa, njia kubwa tunayoitumia baina yangu mimi na yeye, manake huwa cha kwanza kabisa namuomba ushirikiano.
Okay.
Nikishamuona tu kisaikolojia yuko yani ya malalamishi, si unajua saikolojia ya binadamu, anayelalamika sana kuhusu penzi ujue analitaka lile penzi.
Yes.
Sasa nikishamgundua hivyo, cha kwanza kabisa namweka karibu baina yangu mimi na yeye. Kwanza kabisa kimawasiliano, alafu pili ninakuwa huwa nahitaji kwanza history background ya yale mahusiano yao.
Okay.
Tena ikiwezekana, yani sio hata kabla ya yale mahusiano yao, yani nyuma aliishi vipi.
Okay.
Wakati mwingine watu wanaingia kwenye mahusiano bado wanaingia na zile effect za nyuma, yani bado wanaingia na vile viathiriko vya nyuma, yani anaingia kwenye mahusiano wakati mwingine kwa ushahidi tu, mwingine anajibu fadhila alizosaidiwa, labda alisomeshwa, labda alisaidiwa mamake alikuwa anaumwa, labda alijengewa kwao, anajikita tu kwenye mahusiano, lakini sio kwamba yuko kidhati, yuko kilillahi kwenye yale mahusiano.
Okay.
Sasa unajikuta sasa ndani ya yale maisha, unajua maisha ya ndoa ya mahusiano, yani unaenda mpaka ile nature yako inaonekana.
Yeah.
Sasa aliingia kwa kupretend, aliingia kwa sababu ya, unajikuta sasa kile chako fulani mpaka kinaonekana. Sasa kuna mawili, kikionekana kwa mwenzako kikaonekana chema, au mwenzako akakiona kiwe kibovu.
Okay.
Pale anapokiona kibovu ndipo changamoto inapoanza kujitokeza, makelele na nini na nini hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo natakaga kujua cha kwanza kabisa maisha ya nyuma, historia yake ya nyuma kabla ya mahusiano mpaka yale mahusiano mpaka wakawa wanandoa.
Yalikuwaje? Sasa mkishagundua kwa mahusiano yake huyu yalianza na pengine alisaidiwa au alitatuliwa tatizo moja mbili tatu, na ile ndo ikaja ku create love na kumkubali aoe ama aolewe. Mkishagundua hiyo sasa mnakuwa mna solve nini? Kwa sababu tayari ushagundua kwa kwamba huyu hana ile real love ya moyoni, lakini alikwenda tu kwa mvuto wa ile huruma ya kuona kwa kwamba huyu alinihurumia kwa sababu moja mbili tatu, au huyu alinisaidia kwa sababu hivyo.
Ukishagundua vile, kwanza kabisa yeye anaamini alipokutafuta wewe alikuwa anatafuta dawa ya kuponyesha nafsi yake au kuponyesha lile huba lake lirudi.
Sawa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu unamwangalia na mtu kwanza, unamsoma mtu kwanza mapokezi yake yakoje.
Okay.
Kuna wengine wanaweza kupokea gumu, kuna wengine wanaweza kupokea jepesi.
Sawa.
Yaani mioyo yao inabeba. Ukimgundua mtu ambaye anaweza kupokea, unamwambia ukweli. Kwanza kwenye ile research tu, ile tafiti, unavyozidi kumchimba, kumchambua na nini, kumjua, unajua kabisa kuna mtu alimpenda.
Kutaka kujua. Ndio.
Yupo au amekufa. Sasa yale maisha anayataka ya kule alikotoka yaeke pale, afu inashindikana. Kwa hiyo unamwambia tu ukweli.
Okay.
Unamwambia tu ukweli, bwana, mbona wewe kama unanificha? Inaonekana kabisa kuna sehemu wewe moyo wako ndo umejikita. Hapa upo tu kimaslahi, hapa upo tu kwa sababu mmezaa.
Okay. Mm.
Akisha ku appreciate ya kwamba kweli.
Kweli.
Sasa hapo cha kufanya unamshauri na wewe kweli.
Mm.
Na wewe ushauri wako unakuwa huufichi.
Wa kweli.
Amekwambia kweli, basi ushauri wako na wewe huufichi, unamwambia ukweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hao tunawapata wengi tu.
Mm.
Wengi tunawapata.
Okay. Kingine tupate kufahamu kuhusiana na hizi habari za counseling na ndoa, mashallah, lakini pia ulisema wewe ni mjasiriamali. Hebu tupe historia yako kuhusiana na hii ujasiriamali ambayo ndio kitu cha mwanzo unasema ulianza nacho.
Sawa.
Wapi ulipotokea, labda elimu, kwa sababu unaweza ukawa mjasiriamali lakini ukaja ukafail kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya kuweza kuongoza hilo jambo. Sasa wewe labda elimu yako umeipatia wapi na kitu gani ambacho kilikukita au kilikuvutia mpaka ukaingia katika ujasiriamali na mpaka sasa hivi toka ulivyo start mpaka hivi sasa?
Ni kweli.
Hebu differentiate, yani itofautishe hiyo hali, yani pole ulipotokea na mpaka hivi sasa na mambo yakoje. Hebu tujuze, maanake hata mimi hapa wakati unaongea umenitamanisha kuingia katika ujasiriamali kama mwanamke.
Mimi, asante. Mimi kimaisha, kwanza kimaisha halisi, maisha yangu nilipoanzia, kuanzia utoto wangu mpaka balehe yangu.
Okay. Mm. Sawa.
Kimaisha mimi nimezaliwa Kibaha.
Okay.
Kibaha, nimezaliwa Kibaha, primary nimesoma Kibaha.
Mm.
Sekondari nimesoma Kibaha.
Okay.
Na hata mji wetu wa wazazi wetu, babangu alikuwa ni mtumishi wa serikali, serikalini.
Mm. Okay.
Kwa hiyo katika kuzunguka mikoa mikoa kikazi alijikita akapapenda Kibaha, akatengeneza mji Kibaha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kuanzia utoto wangu mpaka primary, secondary nimeishi Kibaha na nimesomea Kibaha. Baada ya hapo nilijiunga na mafunzo ya chuo Bagamoyo, chuo cha ukutubi na uhifadhi nyaraka Bagamoyo.
Okay. Sawa sawa. Mm.
Nilisoma pale kwa miaka mitatu.
Mhm.
Soma pale kwa miaka mitatu. Wakati niko chuo, mimi kiukweli ujasiriamali wangu ulianza niko chuo.
Mm.
Wakati niko chuo nilianza kuuza biashara kama hizi ninazouza sasa hivi.
Okay.
Chuoni kwetu kulikuwa kuna shifti mbili. Yaani unakuta wiki hii unaingia asubuhi, wiki inayofuata unaingia mchana kuanzia saa 6:30 na kuendelea.
Sawa. Mm. Mm.
Kiukweli mimi nilikuwa nafanya biashara nikiwa Bagamoyo, huku nasoma.
Okay, lakini wewe chuoni ulienda kwa ajili ya kusoma. Kitu gani ambacho kilikupa motivation mpaka ukaingia katika ufanyaji wa biashara?
Yeah.
Yaani ukaanza biashara zako toka huko chuo.
Kitu cha kwanza ambacho kimenipa motivation, kitu cha kwanza kabisa.
Mm.
Ngoja turudi nyuma kidogo nikupe nature ya familia yangu.
Okay.
Yaani sisi kwenye familia yetu tumezaliwa wengi wengi kidogo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tuko hivi, yani mzazi, yani mkubwa yule, yani tuseme let's say mimi hapa, mimi nimesomeshwa na kakaangu.
Mm. Okay, sawa.
Umenielewa? Sio kama babangu alikuwa hana uwezo, babangu alikuwa na uwezo, lakini sisi kikwetu yani wale wakubwa ndio wanawasaidia wadogo.
Mm. Mm. Ndio. Sawa.
Tulivyojiwekea kwenye familia yetu.
Familia yenu routine.
Haijalishi hata kama baba anacho. Yaani wale wakubwa wanasaidia wadogo, wewe na wewe mdogo kinini unasaidia yule. Kwa hiyo mimi kwetu ni wa mwisho.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasomeshwa na ndugu zangu.
Okay.
Ehe. Kwa sasa unajua maisha ya kusomeshwa na ndugu hudeki.
Mm.
Umeona?
Mm.
Haudeki. Sasa nilipokuwa kule chuo sina mkopo, sina nini.
Mm. Mm.
Nilichokifanya nikasema kuna maisha, kwanza kuna fursa niliiona Bagamoyo.
Okay.
Niliiona, nikaitumia.
Mm. Mm.
Nikasema mbona naweza kufanya hivi? Cha kwanza kabisa nilichoamua, sikutaka kukaa hosteli.
Okay.
Nilikaa nyumba tu za kupanga uraiani.
Sawa sawa.
Biashara ya kwanza kufanya nilikuwa nauza ubuyu na clips.
Okay. Sasa kwa nini usikae hostel? Hostel Panga si lazima uanze kutoa kodi and everything. Kule hostel huwa mnafanya hivyo?
Hosteli Ya hosteli tulikuwa walikuwa wanatoa hela ya pango.
Ya chuo. Pango.
Lakini mimi basi tu mimi niliulizwa tu. Babangu alinihoji vizuri kwa sababu Bagamoyo tuna ndugu wengi. Akataka nikae, nikamwambia hapana, mimi nataka nijifunze maisha. Nikishindwa nitakwambia baba. Tena akawa ananipigia simu mara kwa mara, vipi mama? Vipi hali yako na nini? Na ndugu wananikagua kagua, wananichunguza, lakini wananiona bado na struggle na he.
Strong
Ila nilikuwa nikishindwa naenda, kuna baba zangu wadogo, kaka zangu, naenda jamani, hivi hivyo. Lakini nilitaka kupanga ili nijifunze maisha ni nini, kwa sababu mimi wakati natoka nyumbani nilinuia, nikasema Mwenyezi Mungu, mimi nimeshakuwa naamini, kwa sababu ninavyowaona wenzangu hapa walivyomaliza masomo, walivyotoka wajarudi, basi hata mimi naomba ya Rabbil Alamina unisimamie ninakoenda, ninavyotoka nisirudi nyumbani nikiitwa mtoto, nirudi nyumbani nikiitwa mtu mzima mwenye kujitegemea, mwenye kumlea baba. Nataka sasa hivi mzazi wangu ale changu.
Sawa sawa.
Ehe, sasa ile kitu iliniinspire nilipofika kule nikaona fursa.
Okay. Kwa hiyo ndo hii sasa ndio ikakupelekea kuanza
Nikaanza biashara. Unajua ukiwa chuo afu ukiwa uraiani unaona vitu vingi sana tofauti na ukiishi hostel.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nilivyoishi uraiani niliona vitu vingi sana ambavyo nikasema mbona naweza? Mbona naweza? Basi nikaamua.
Kwa hiyo ukaanza na ubuyu.
Nilianza na ubuyu na clips nauza darasani hivyo hivyo, watu wanachafua darasa na nini, makelele. Baada ya hapo nikachenji biashara zangu, nikawa nauza nguo, viatu, handbag.
Na biashara hizi ulikuwa unazifanya kwa wanafunzi tu au hata huku nje?
Asilimia kubwa kwa wanafunzi, sio sana.
Sio sana, ilikuwa nje huku kwenye.
Nilikuwa nawaulizia staff wa chuoni, walimu wangu, nilikuwa nauzia na uraiani, alafu pia nilikuwa napita maofisini.
Okay, sawa.
Nikitoka hivi labda asubuhi, nikitoka ile saa 6 natoka naanza kutembea TANESCO, idara ya maji, mahakamani, halmashauri, hospitali. Nikishapita zile sehemu kama tatu, kesho yake tena namalizia sehemu mbili, tayari nakuta mzigo wangu umesha.
Umeisha.
Baada ya tarehe kadhaa napitia pesa zangu.
Na kuwa mjasiriamali ni lazima iwe uwape and then ufate pesa? Yaani maanake naona watu wengi ambao ni wajasiriamali kama hivyo unavyosema, huwa biashara zao mara nyingi zinakuwa kwanza unaacha bidhaa, then after some time unakuja unadai hizo pesa. Hii haileti mashakili katika ulipaji, maanake unakutana na watu wa kila design. Biashara haiyumbi kwa staili hii?
Hiyo huo mfumo unatumika kwa mtu anaitwa mjasiriamali kwa sababu kwanza ni kivutio cha kwamba biashara yake iuzike. Hilo la kwanza. Pili, tunafanya hivyo kwa sababu unampa mtu muda wa kujichanga. Si unataka biashara yako iuzike?
Iuzike.
Kwa keshi na biashara ulionayo na sistimu yako, huna ofisi. Kitendo tu cha kutokuwa na ofisi, ofisi ni miguu yako. It means unatakiwa utumie convincing power, yani na sio convincing power, yani umuhendo mteja, Ehe, apate bidhaa yako aipende na aitumie na arudi tena.
Mteja, yes.
Sasa ufanyeje? Kwa vile huna ofisi, basi mkopeshe ndani ya muda fulani, mje mlipane. Tena inatokeaga, yani unakuta mteja anachukua vitu hadi vya 200,000 alafu haelewi alipeje. Kwa hiyo wewe unamfundisha namna ya kulipa. Bwana, ukipata shilingi 20,000 rusha. Yaani unajifanya kama vile umelizika na ile kidogo kidogo, lakini unamfundisha asione mzigo mkubwa wakati wa kulipa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachotufanyaga hivyo ni kuvutia ile biashara iuzike, kwa sababu tunakuwa hatuna ofisi. Ehe, hiyo ndo
Lakini hupati watu ambao wanakuletea katika ulipaji na kuaga, kwa sababu kuna wengine utakuta wanalalamika, yule kaondoka na pesa yangu, na kile kitu ambacho tayari umeshamwachia. Kwa mfano perfume labda ya shilingi 50,000 au shilingi 20,000 umeshampa kwa kumwanifu, ushampa routine za kulipa, ushampa mwongozo wote, lakini yet Anakuwa untrustful, anakuwa sio mwaminifu. Unaona, anakuwa sio mwaminifu. Wewe umemwamini na umempa somo nini, na kwako wewe kaonyesha sura ya uaminifu kiasi ukamwachia ile bidhaa, lakini wakati unafata ile pesa au siku aloahidi kuleta ile pesa, anajikuta haji ama anaondoka. Sasa hii na watu kama hivyo wanakuwa sio mmoja tu mwenyewe, kwa sababu kila mtu na haki yake.
Ni kweli.
Ehe, sasa watu kama hawa ukipambana nao huwa unafanya nini? Hii haiwezi kuleta mashakili na kuyumbisha biashara?
Watu kama hao tunakutana nao sana tu, lakini kuna kitu kimoja katika biashara, usifikirie sana hasara, japokuwa unaambiwa ujiandae kwa ajili ya hasara, ila usifikirie sana hasara. Kwa hiyo hao watu tunakutana nao na kweli huwa wanatia hasara, lakini sio wengi sana, kutokana na kwanza unavyofanya biashara kwa muda mrefu inaenda unamjua mtu huyu mwizi, huyu mkweli, yani kuna kitu fulani unakijua, Yani kwamba na kama mfanyabiashara ni mgeni, basi kitu cha kwanza tunachofanyaga, hata akihitaji product 6 7, unamwambia "Ah, naomba kwa leo, hebu chukua mbili, ili mradi muende mjuane tabia kwanza."
Automatically tu unakuwa unafahamu.
Lakini hiyo vitu tunakumbana navyo, wakati mwingine unakuta mtu anahama kabisa, au unakuta wakati mwingine mtu yupo kwenye ile ofisi au yupo kwenye lile eneo anaoishi, lakini bado anakufanyia ubabe. Sasa sisi tunachokifanyaga cha kwanza, wajasiriamali waga tunakutanaga huko tukikusanyaga bidhaa. Cha kwanza subra.
Ndo kubwa.
Subra, yani waga tunakuwaga na mioyo ya subra, kwa sababu mtu mwingine anakopa kitu mumewe hajui, mtu mwingine anachukua kitu mke wake hajui. Kwa hiyo unatakiwa pale katika mivutano ya malipo, kama kuna utata, basi ujitahidi tu upande mwingine usifahamu, ili mambo yenu yaende sawa. Kwa hiyo kuna mbinu nyingi tu za kumbembeleza, kumfanya rafiki, kumweka karibu.
Niliwahi kukutanaga na mjasiriamali mmoja, yeye anafanya tofauti kidogo na wewe unavyofanya biashara zako hizo. Yeye huwa anakuletea bidhaa, ukiipenda anachukua namba zako za simu, ana nini, na anasema sasa wewe unaweza ukawa unalipa kwanza. For instance, labda kitu kile kina shilingi 20,000. Kwa hiyo wewe utaanza kuwa unalipa, labda utaanza na nini, ile kitu hakupi, yaani utalipa ukisha kamilisha. Ehe, basi unachukuliwa kile kitu chako unapelekewa. Wengi wanafanya hivyo. Sasa kwa staili hii nimekutana nao yani, lakini ndo kwa staili hii wewe unaonaje kwa watakuwa wanapata wateja? Kwa sababu mara nyingi watu wanataka kile kitu wakimanage kabla hata ya kulipia.
Mimi kiukweli staili hiyo Niliwahi kuifikiria, lakini
Hujawahi kufanya hiyo? Unaona kama haitaleta
haitaleta, yani kwa hapana, si kwa kweli siwezi, kwa sababu yani sipendagi, basi tu nilivyo, sipendagi nibakiwe nadaiwa, bora nidai. Yani hapana, kwa sababu mtu ushachukua pesa yake, alafu staili hiyo inaleta kidogo mkanganifu wa vipi, unampa mtu bidhaa, si unampa mtu bidhaa na umeshachukua pesa yake, anakuja anakuambia mbona kile kitu ni feki. Umenielewa eh? Kile kitu mbona hata sio OG kama kile nilicho nini. Sasa kidogo panaanza utata.
Panakuwa mashaka.
Mimi ile hali sipendi, yani nidaiwe nidaiwe.
Basi Ukhti Husna, mimi nataka nijue jambo moja kabla hatujawaaga au kutoa neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Mtoro Online TV. Biashara ndo kama hizo, unasema ni mjasiriamali, lakini not only that, pia una deal na mambo ya counseling and everything. Unamwambia nini mwanamke wa Kitanzania ikiwa kama counselor, lakini pia ujasiriamali una deal nao na unajua kwa miaka mingi huko katika biashara hiyo toka uko shule. Sasa unamwambia nini mwanamke ambaye amekwisha kata tamaa katika maisha yake, mwanamke wa Kitanzania ambaye tayari, kwa sababu wako wengi tunaishi nao mitaani kwetu, yaani unajikuta tayari amekwisha kata tamaa na maisha, yaani ameona kuwa mimi kama mwanamke hapa nilipo pengine ndo nishakimbiwa na mume na watoto, Sina ninachoweza kufanya. Yaani unajikuta mwanamke anakuwa anakata tamaa ya maisha kabisa, ikiwa kama counselor, lakini ikiwa pia unaweza ukamshawishi mtu akaweza kuingia katika biashara, unawaambia nini?
Kwa upande wa wanawake wenzangu, cha kwanza kabisa ninachowasihi, yani kuna kitu kinaitwa kukata tamaa. Yani kama umezaliwa huna utindio wa ubongo, una viungo vyote, viungo vikaitwa viungo vilivyokamilika kwenye mwili wa mwanadamu na akili timamu, usikate tamaa. Mwiko, haijalishi unapitia mateso mangapi katika ndoa au katika huo usingo unaoishi, haijalishi umedhurumiwa kiasi gani kwenye mapito yako ya maisha. Yaani kitu kinaitwa kukata tamaa kiweke pembeni, kichukulie kama kimepita kama upepo pia. Kwa nini nasema hivyo? Kuna watu wana pesa ukti,
Ndio.
wana vitega uchumi, lakini wamekata tamaa, vinashindwa kwenda.
Okay.
Nani ataviendesha? Ndio maana nikaanza kwanza na hiyo pointi ya kutokukata tamaa. Kutokukata tamaa, unajawa nguvu wewe kama wewe bila kupata support kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo mimi nawasihi wasikate tamaa. Alafu kingine pia ninachowasihi, hebu heshimu kipato chako, alafu fanya kazi kwa malengo.
Sawa sawa.
Kuna watu wanajua biashara sana sana tena, lakini hawana mitaji. Kuna watu wana mitaji lakini biashara hawajui. Yaani hajui aanze wapi, afanyeje, hajui kucontrol changamoto nini. Alafu vile vile ukitaka kupambana kama mwanamke, kama sana sana mimi napenda ni wakite hapa masingo madha. Wanawake ambao wamekata tamaa, yani kwamba mimi nitafanyaje? Yani anaamini mpaka awe na mume ndio atoke, anaamini mpaka awe na mtu ambaye amemshikilia hivi ndio atoke. Mimi nawaomba waheshimu kwanza kile ambacho wanakipata. Alafu ishi kwa malengo. Nikisema ishi kwa malengo, kwa mfano, labda mimi si nimeachika.
Okay.
Niko mwenyewe na familia yangu, watoto wangu wanne.
Sawa.
Nitaanza kukaanga miogo, kupika vitumbua. Nikishapata kile nitakachokipata pale, nitanyanyua kile ambacho nimekipata pale. Nitasema sasa hiki kitanisaidia, ngoja nipate kiwanja changu hiki kimoja. Baada ya pale unasema hela ya kujengea sina. Unaanza sasa safari za kwenda kutafuta kazi, labda let's say kwenye viwanda huko Mkuranga, sijui kiwanda cha Nondo, huku kwetu kuna viwanda vingi sana.
Kweli.
Basi unaanza kwa kwenye kibarua kidogo kidogo, ukiwa unafanya ile kazi taratibu taratibu. Siku hizi kuna vikoba vya kina mama, kuna ile si upato wa kupeana pesa. Taratibu taratibu unaenda unajikusanya. Mwisho wa siku unasema mimi hapa nilifanya hii kazi kwa malengo ya kwamba nipate vyumba hivi.
Viwili.
Vyumba nimeshavipata, sitaki kuwa mtumwa. Basi mara ya mwisho pale unapofanya kazi, tafuta mtaji wa kukuweka kwako ukafanya biashara.
Sawa sawa.
Kiukweli nawasihi sana wamama wasikate tamaa, mabinti sana sana siku hizi mabinti lika kama langu wamejikuta ni watu ambao wanaamini ili mtu awe na aitwe mtu mwenye kujitegemea kwa kila kitu, awe na mtaji, awe na pesa. Pesa ni wewe. Pesa ni wewe, pesa sio kule, pesa ni wewe mwenyewe unavyojitune ndio utakavyopata pesa. Kwa hiyo nawasihi sana, yani wasiwe wenye kukata tamaa.
Okay.
Kila kitu kinawezekana, lakini jiheshimu, kiheshimu.
Sawa sawa. Haya, hapa tumenasihiwa vikali kuhusiana na kukata tamaa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alishalizungumza hilo ndani ya Qur'an. Marufuku, mamnu kukata tamaa katika maisha tunayoishi. Mwenyezi Mungu anasema usikate tamaa na rehema yake yeye. Kila kitu kiko possible, kila kitu katika ulimwengu huu chini ya jua ni kinawezekanika. Nawasihi na nawakumbusha jamani, Mtoro Online TV ndo imeleta kipindi hichi hapa cha historia yangu. Leo niko maeneo ya Vikindu na maeneo ya Sheraton maarufu na nyumbani kwa Bi Husna.
Katika garden yake hapa tumeweza kusikiliza historia, lakini pia tumepata motivation kubwa kabisa ya kuweza kujing'atua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Subscribe hapo chini au share kwa wengine waweze kutupata kwa uzuri kabisa, tuwe pamoja. Lakini pia ukumbuke nyuma ya kamera, sorry, nyuma ya kamera tunaye Jafari, kamera number 1, lakini kamera namba 2 tunaye Al-Akh Zuberi, na kiongozi wetu ambaye anatuwekea mazingira na mambo yakaweza kwenda sawa hivi yanavyoenda ni kaka Abedi Mbonda. Naitwa Aisha Kibwana, ndiyo host wenu. Naomba tuwe pamoja. Maasalam.